Na tatu. Amen. Je, unayo amani katika ibada hii? Je, unaamini Mungu atakuhudumia? Mungu atazungumza na maisha yako kwa kuwa yeye ni mwaminifu. Amen. Tutajifunza somo linalosema Mungu anakuwazia amani. Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Mungu anachokuwazia wakati wote ni mawazo yenye nini? Yenye amani. Amen. Na hiyo tutaipata katika kitabu cha ile ya kitabu cha Injili ya no, sio Injili. Kitabu cha nabii Yeremia 29 mstari wa 10 tutaona na wa 11 pale katika ile sura. Kwa nini Mungu anasema anatuwazia mawazo ya amani? Amen. Kumbe tukitafakari mawazo ya Mungu siku zote anatuwazia mawazo ya amani. Hapo kuna swali tu kabla ya kuendelea. Nini maana ya mawazo ya amani? Nije kwenu kwanza kwa swali hili. Ni nini maana ya mawazo ya amani? Kwa nini Mungu anatuonea kuwa anatuona kwa mawazo ya amani? Anatuwazia mawazo ya amani. Kwa nini? Hataki nini kwetu? Mtu mmoja anatusaidia chap chap. Nahitaji mtu mmoja anaweza kutuambia kwa nini Mungu anatuwazia mawazo ya amani ama anakuwazia mawazo ya amani ili kitokee kitu gani? Ili kwa sababu zipi? Mtu mmoja huko. Karibu. Nifungue niendelee. Nifungueni niendelee huko nyuma. Nimeuliza hivi. Kwa nini Mungu anatuwazia mawazo ya amani? Kwa nini anatuwazia mawazo ya amani ama anakuwazia wewe mawazo ya amani ili kisitokee kitu gani? Wewe una majibu. Naomba jibu hilo na ndio litakuwa somo kwenye maisha yako. Sawa mzee, karibu. Amen. Ndiyo jibu sahihi. Mungu anatuwazia mawazo ya amani, hataki mambo mabaya yatokee wapi? Mbona hata kujibu tena tujibu? Mungu anatuwazia mawazo ya amani kama alivyozungumza na nabii Yeremia katika Yeremia 29 mstari wa 10 na 11. Anatuwazia mawazo ya amani. Mzee anatuambia ni kwa sababu Mungu hataki tupatwe na mambo mabaya. Ni kweli. Ndio maana anatuwazia mawazo ya amani. Mtu yoyote anayemwazia rafiki yake vizuri hataki apatwe na mabaya. Kinyume cha mabaya ni mazuri. Amen. Kinyume cha kutenda ubaya kwa mwingine, kumwazia mema, unamwazia mazuri. Kwamba ukimwazia mabaya, unamwazia mabaya yampate, si ndio? Sasa Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Na hili neno alianza muda mrefu, sio leo kwamba anakuwazia mawazo ya amani, sio sasa hivi tu, bali tangu Mungu kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla yani wewe haujawekwa misingi ya ulimwengu, Mungu amekwisha kukuchagua wewe, na mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani. Kumbe tunakuja kujifunza kitu kimoja. Kwa nini watu tunafikwa na mabaya? Ni kwa sababu wakati mwingine tumeacha kutembea katika njia za Mungu anavyotarajia sisi tutembee. Kwa mfano mzuri tu, twende katika kitabu cha Yona 1. Mungu alimuita Yona, anamtuma, na alisikia sauti ya Mungu, anamwambia toka wewe Yona uende paka kwenye mji wa Ninawi, uende ukaambia watu wa Ninawi wafanye toba, maana kuna maangamizi yatakuja. Yona akakimbia anaenda Tarshishi, yani Spain ya leo, Spain. Yona akakimbia uso wa Mungu, anaenda Spain. Kwa sababu gani? Na akifikiri kwamba yatakuja mema mbele yake kwa sababu ya kufanya hivyo, na haikutakiwa kuja mema. Mabaya yanampata kwa sababu yake yeye mwenyewe, sio Mungu anavyotaka amfanyie hivyo, lakini yeye mwenyewe anayatafuta hayo mabaya yampate. Yona 1, kitabu cha Yona, Injili katika manabii wadogo kule, vitabu vya manabii wadogo, twende katika kitabu cha Yona. Soma pale. Kitabu cha Yona hakikioni? Vitabu vya Agano Jipya jamani. Hapo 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 vitabu vya Agano la Kale hapo hapo mwishoni mwishoni katikati, kitabu chako cha Hosea pale mbele ni Yoeli. Angalia hapo katikati utakiona kitabu hicho cha Yona hapo. Kipo hapo hapo katikati tu. Yona. Hakuna aliyefika. Soma katika Yona 1 Tusikie.
Yona 1.
Maiki unayo, haisomi, haitoi sauti.
Amina, nitasoma kwa msaada wa Mungu. Yona 1:1.
Huyo ni Yona mwana wa Amitai ambaye aliitwa na Mungu. Mungu amemuita, akasikia sauti, akamwambia Yona, Yona, niko hapa Bwana, naomba uende mpaka Ninawi ukawaambie watu kwa habari za maonyo haya. Sasa Mungu alikuwa anamwazia Yona mambo ya amani tu, wala sio ya mabaya. Lakini hebu tuambie kwenye Biblia.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai
Wasi neno la Bwana lilimwijia Yona mwana wa Amitai kusema,
kusema, ondoka uende Ninawi,
ondoka uende mpaka Ninawi, mji ule ni mkubwa,
mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake,
uende ukapige kelele huko juu ya mji huo,
kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
kwa maana ni kitu kimoja tu, uovu wao umepanda mpaka mbele za Bwana mwenyewe.
Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi.
Sikiliza tatizo la Yona. Lakini Yona Mungu amemuita na amempa maagizo uende mpaka mji wa Ninawi. Lakini Biblia inasema kwamba Yona yeye badala ya kwenda huko, badala ya kwenda Ninawi, badala akageuka akaenda mpaka.
Tarshishi. Tarshishi
Sasa Mungu anatuwazia mawazo ya amani. Sikiliza, mimi nazungumzia somo nasema Mungu anatuwazia mawazo.
ya amani.
Na kwa nini anatuwazia mawazo ya amani? Ni ili tusipatwe na mabaya, si ndio?
Amen.
Je, mabaya yanapokuja kwetu tunaweza kumlaumu Mungu? Lakini Yona kama mtumishi wa Mungu anaitwa na Mungu mwenyewe. Mungu anamuita kama mtumishi wake. Anataka amtume sasa aende kufanya jambo. Yeye badala ya kwenda Ninawi anakimbilia Tarshishi. Hebu tuendelee kidogo.
Apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Yona anakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso. Kwani uso wa Mungu ulikuwa na shida gani? Kama Mungu mwenyewe ametuambia anatuwazia mawazo ya amani. Tukijitafakari, kwani uso wa Mungu ulikuwa na ukali unaotutisha, unataka kutuangamiza? Mungu sasa amesema anatuwazia mema. Kwa hiyo Mungu kama anatuwazia mema, kwa nini Yona anataka kujiepusha na uso wa Mungu? Ina maana huyu Yona huyu hataki kutumwa. Hataki kutumwa na Mungu. Umemwona eh?
Amen.
Na kama anakataa kutumwa na Mungu, ina maana kuna changamoto. Hebu tuendelee.
Akateremka hata Yafa,
Akateremka akaenda paka Yafa. Yafa ni sehemu penye kituo cha bandari, na ndio maana panazungumziwa sana. Paulo akaenda paka Yafa, Petro mpaka Yafa, sijui nani mpaka Yafa, huyu naye mpaka Yafa, anaenda kwenye meli, anakimbilia hata kwenda ng'ambo. Hebu twende
akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
kule kule, akaona meli akaona boti au meli inayoenda Tarshishi, ambapo kunaitwa Hispania ya leo, Hispania ya leo.
Basi akatoa nauli,
Basi yeye jamaa alikatoa na nauli. Mungu akumpa hata nauli kipindi kile. Anambia nenda paka huko Ninawi. Akumwambia na nauli hapa chukua nenda. Lakini kule ninafika jamani nalipa na nauli kwenye meli.
akapanda merikebu, akaenda pamoja nao
Akapanda ile meli. Akaenda na jamaa waliokuwemo kwenye meli.
Tarshishi.
Sikiliza, Mungu anatuwazia mawazo ya amani. Siko huko sana, lakini nataka nikuonyeshe kwamba Mungu anatuwazia mawazo ya amani. Kwa hiyo mtu akishindwa kukubali ahadi za Mungu au maagizo ya Mungu, yanamkuta ndio haya, kwamba ni kinyume cha mema kuna mabaya, si ndio jamani?
Amen.
Mzee alituambia vizuri kwamba Mungu anatuwazia mema ili tusipate mabaya.
Mabaya.
Ehe. Twende baba.
Aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Jamaa alipofika mle akakutana na abiria wengine, wakaanza na story. Wewe wa wapi? Akusema habari za wapi. Yeye akaanza kupiga story tu. Anaenda tu, anaenda Tarshishi kwenye meli ile. Lakini moyoni ana mzigo wa Bwana na neno la Bwana. Yaani pamoja huko na watu wale moyoni. Yaani mtu uliookoka, tembea popote uendapo, fanya chochote ufanyacho, lakini moyoni katikati yako kutakuwa na neno la Mungu tu kwamba mimi ni mtu niliyookoka. Yaani pamoja kutakuwa na madodoso na mapembeni na manini na makerekete, lakini moyoni utakuwa unasikia hukumu inakwambia wewe mbona ni mtu wa Mungu tu. So hebu tuambie Yona kilichotokea.
Lakini Bwana akatuma upepo mkuu baharini,
Lakini Bwana akaanza kuutuma upepo.
mkuu baharini.
Shida ni nini? Kama Bwana alikuwa anatuwazia mawazo ya mema, shida ni nini? Mbona anatuma upepo tena mkuu? Kwa sababu gani jamani? Tujibu swali hili kwa pamoja. Kwa sababu
Akakataa maagizo ya Bwana.
jamani, nauliza swali, kwa nini Yona Mungu analeta upepo mkali kwenye ile meli ambayo Yona amekimbilia? Kwa sababu gani?
Alikataa maagizo ya Bwana
Lakini mwanzo katika nabii Yeremia kuna manabii wakubwa, Bwana anasema anatuwazia mawazo.
ya amani.
Mawazo ya amani, si ndio?
Ndio.
Ukiendelea hapo chini, kutupa raha nyakati zetu za nini? Za mwisho, si ndio?
Amen. Amen.
Sasa kama ni kutupa raha, kwa nini Yona anakutana na mabaya? Jibu ni lile mzee alilosema kwamba Mungu alitaka asitupe mabaya, lakini tunapokataa maagizo yake tunaletewa mabaya.
Amen.
Yona aliitwa na sauti ya Mungu, alisikia. Alisikia kusikia.
Nilisikia.
Je, wewe ulipookoka ukisikia sauti ya Mungu kwenye maisha yako?
Nilisikia.
Ulisikia kwa njia gani? Naomba mtu mmoja. Ulisikia kwa njia gani? Leo ndio hivyo. Wewe ulisikia kwa njia gani? Kuna kila mtu alisikia kwa njia yake. Je, ulisikiaje? Hebu niambie ulivyosikia. Wewe niambie kibinafsi ulisikiaje sauti ya Mungu kwako kwamba amekuita kwenye wokovu? Ndio.
Amen.
Nadhani ingekuwa vizuri kama ungempa mic alafu ukamwelekezea kamera yake tumuone vizuri. Sababu kila maelezo yatatufundisha na wengine yatawapeleka kwenye baraka za Mungu.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilisikia sauti pale ambapo mtoto alikuwa anaumwa,
Ndio, acha kabla hapo hapo. Huyu anatuambia yeye alisikia sauti ya Mungu pale mtoto alipokuwa anafanyaje? Alisikia sauti ya Mungu.
kwa sababu huyu mchungaji Leonard alikuwa ameshanihubiria kwamba hata mtoto ukiumwa au hata ukiwa na shida, pale unapomwita Yesu anaweza kuponya. Kwa hiyo mtoto alipokuwa anaumwa akawa hasikii, nikasema, alisema kwamba anaweza kumwombea akapona. Kwa hiyo pale nikachukua mtoto nikampelekea. Nilipopeleka mtoto akaombewa akapona, nikajua kweli Mungu yupo na anaponya. Hapo nikawa nimesikia sauti na nikaokoka, nikampokea Yesu.
Amen. Tunaona njia ambayo Mungu alianza kumuita kuja kwenye wokovu anaposema kwamba ni mtoto alikuwa asikii, na aliposikia mahubiri ya Injili akasema mtoto anaweza kuponywa. Alipoponywa na baadaye alimwamini mpaka leo. Hiyo ni njia alisikia Mungu. Kwa hivyo hapo hapo ninarudi kwake Rita. Hivyo ukimwacha Mungu sasa, Mungu kupitia ile njia alikuanzia mawazo ya amani. Mawazo ya amani kukupa raha katika maisha yako yote. Hata kama kuna jambo halijatokea leo, lakini ahadi ya Mungu ni ahadi ya kukubariki kuwa na uzima wa milele. Amen. Yona anaambiwa aende wapi? Ninawi. Lakini anataka kujiepusha na uso wa Mungu mapema, lakini ahadi za Mungu kwa huyu jamaa zilikuwa ni kwamba baada ya kwenda atapata baraka tu mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Je, mwingine ulisikiaje sauti ya Mungu kwenye maisha yako? Nataka nisikie watu wawili. Watu wawili. Na mwingine, ulisikiaje wewe njia ya kuokoka kwako? Niambie. Najua ulisikia sauti ya Mungu. Ulisikia sikiaje kwamba Mungu amekuita na kwamba amekupa neema ya wokovu? Ulisikiaje? Karibu. Nakukaribisha. Au basi yote hapa hatujaokoka, si ndio maana yake? Hatukusikia chochote. Yaani niambie vile wewe ulikuja kwenye wokovu, ulisikiaje? Labda ulisikia kwa mtu alikuhubiria, mtu alikushuhudia, ukaamini kwa njia hiyo hiyo, ukaamini na ukaanza kumfuata Yesu mpaka leo. Hivyo ndio wito unaozungumzia hapa sasa hivi. Karibu. Kujieleza tu kidogo. Unaogopa nini bwana? Karibu. Najua ni vigumu kujieleza, lakini ni rahisi sana kujieleza. Vile ulivyookoka tu basi.
Mimi binafsi nilisikia sauti ya Bwana mwaka 2005. Nilihubiriwa na rafiki yangu mara ya kwanza kufika Meru. Nikahubiriwa na rafiki yangu nikaambiwa, nilihubiriwa na rafiki yangu nikaambiwa, unaonaje ukiokoka? Kweli nilimfuata rafiki yangu siku hiyo, tukaenda kanisani. Nilipofika kanisani, kiukweli nilijiona wa tofauti, kwa sababu niliona nguvu fulani imeniingia ndani ya moyo wangu na ndani ya mwili wangu, nikabadilika. Kuanzia hapo nilisikia nguvu ya Bwana kupitia hivyo, na vile vile nguvu ya Bwana ipo kila wakati na kila saa, kwa sababu hata wakati tunapopitia majambo magumu, nguvu ya Bwana ipo. Amina.
Amen. Kwa hivyo kwa kupitia maelezo hayo ni kwamba Mungu yupo kwa kupitia rafiki yako ulimwamini Yesu ukaingia katika neema ya wokovu. Na hivyo hivyo tunaamini nguvu ya Bwana inatenda hata leo. Pamoja tunaweza tukawa tunapitia hali mbaya, mateso, lakini tunapaswa kuendelea kuamini nini? Nguvu ya Mungu. Yona alipoitwa na Bwana kwenda Tarshishi, hakupaswa yeye kukimbia uso wa Mungu, kujiepusha nao.
Yaani yeye pale alipokimbia uso wa Mungu, ina maana amekimbia uzima au mawazo ya Mungu aliyokuwa anamwazia mema.
Amen.
Baada ya kukutwa na mabaya, kukutwa na mambo magumu, nataka nikutie moyo kwamba simama katika imani tu, katika ahadi ya Mungu.
Amen.
Ahadi ya Mungu ni kweli na ndio. Yona, ahadi ya Mungu amemtuma. Yeye alipaswa kutii wito wa Mungu kwenda sauti ya Mungu. Amen.
Amen.
Nini nataka niendelee hapo? Kwa nini Mungu analeta zoruba sasa? Ni kwa sababu analeta mabaya, anageuza mawazo yake yaliyokuwa mema kwa Yona, anayageuza, na Yona anaanza kulaumu watu au kumlaumu Mungu, na wakati Mungu ndiye amempa maelekezo, alafu yeye amekosa kuyatii, anataka kumlaumu Mungu, anataka kulaumu watu wa kwenye meli, anataka kulaumu watu walio kule kwenye meli. Kwa sababu gani? Tujiulize swali. Kumbe ahadi ya Mungu ni lazima itimie kwa mtu.
Amen.
Japo unapitia mambo magumu, unapitia hali mbaya, lazima utii kanuni za kimungu. Kanuni ya Mungu ni hii, anatuwazia mawazo. Kama kuna mawazo ya amani, ndio yale anamwambia Abraham, toka wewe katika baba yako na katika jamaa yako, uende mpaka nchi ile nitakayokuagiza, katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Nami ukifika kule, anasema, anamwahidi, nitakufanya kuwa baraka, taifa kubwa, uzao wako utaongezeka ulimwenguni, wewe utakuwa baraka. Hapa haikuwa haijalishi kwamba sasa kwa sababu Sara na Ibrahim bado wamekuwa na miaka mingi mpaka uzee mkongwe, kwamba ahadi ya Mungu itabadilika. Hapana, mawazo ya Mungu ni kuwawazia mema. Mungu anawazia mema. Amen. Kuwapa tumaini siku zao za mwisho, na hata wewe ndio hivyo hivyo. Kwani ninazungumza hivi kwamba ahadi ya Mungu ni mawazo ya amani kwetu. Mawazo ya amani ni yapi? Kutupa raha, sio kutuwepa kwenye hali mbaya. Kwa hivyo pamoja tunaweza tukawa tunapitia mambo mbalimbali, vipindi mbalimbali. Simama katika ahadi ya Mungu, kwa sababu ahadi ya Mungu ni kweli na ndiyo. Alimwambia Ibrahimu kwamba utamzaa Isaka. Baada ya Ibrahimu kuwa na miaka 90 na kwenda na miaka 90 na Sara kufika miaka kenda huko na kadhaa, miaka kadhaa, lakini je, Sara kuzaa mtoto? Ahadi ya Mungu ilibadilika? Kwa sababu Mungu sio mwanadamu hata abadilike. Mungu sio mwanadamu hata abadilike badilike. Hana kivuli cha kubadilika badilika. Lakini tunapoacha kuyafuata maelekezo ya Mungu, tunapoacha kutii maagizo yake, tunafanya kama Yona. Mawazo ya Mungu yanafanyaje? Tunayabadilisha. Tunapobadilisha mawazo ya Mungu, lazima ataleta adhabu juu yetu. Yona, agizo la Mungu ni kwenda Tarshishi. Ni kwamba ahadi ya Mungu amemwahidi kwamba naomba uende Tarshishi, na baada ya kwenda Ninawi, naomba uende Ninawi. Uende Ninawi ukapige mbiwi, maana kuna maovu. Nataka watu watubu, niwape amani. Unasikia kitu gani? Si amani? Kumbe Mungu hawezi kufanya jambo bila kuwarejeshea watu mambo hayo mara mbili mara tatu. Anawajulisha ili fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kama mtu afanye, akija kumchapa asimlaumu Mungu. Amen. Lakini msingi wangu uko hivi, wakati wowote sema wanadamu sasa ndio upingaji, kupinga njia za Mungu mara zote, wakati wote, kutii maagizo ya Mungu. Sema sisi wanadamu wakati wote ndio tunaopinga njia za Mungu. Njia ya Mungu ni hii alikuwa amempa Yona. Njia ya Mungu ni kwenda Ninawi. Nenda Ninawi kawaambie watu wangu habari hizi, watubu, maana uovu wao umefika. Tunarejea kwenye wazo la Mungu kutoka kitabu gani? Cha Yeremia. Mungu anatuwazia mawazo. Ukiendelea mstari wa chini anasema sio mawazo ya ubaya, bali mawazo ya amani, ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Sasa tukija kwa Yona, tumlaumu nani? Mungu au Yona alipaswa ajilaumu? Yona afanyeje? Yona alipaswa kujilaumu. Kwa sababu gani? Yeye ameshindwa kusimama katika ahadi za nani? Mungu anamwambia Abraham, toka wewe katika jamaa yako uende mpaka ile nchi ambayo nitakuagizia. Hebu tuende pale. Sasa tujiulize, je, Abraham asingetii kwenda katika Uru wa Kaldayo kutoka katika jamaa yake na baadaye asikae, asikubali kutoka na kwenda, je, angeweza kupata ahadi za Mungu za kumzaa Isaka?
Hapana.
Zingetokea? Kumbe sisi kama tumepata ukombozi vile vile tunapaswa kukaa katika ahadi za Mungu. Je, Ibrahimu hakupitia changamoto? Lakini ahadi ya Mungu ilibadilika kuto kumpa Isaka. Pamoja unaweza ukapitia wakati mgumu sasa hivi, Mungu ana muda na ahadi yake kwako. Kila mtu ana ahadi na Mungu kwake kwamba umeokoka na ahadi yake Mungu atakubariki, kwamba atakupa maisha haya. Amen. Ibrahimu ameitwa na jambo kubwa ni la kuitikia kwenda kutumika. Anamwambia Musa na Haruni katika kitabu kile cha Kutoka, ukisoma sura ile ya 12, ni sura ya 12 ya 9, pigo la mwisho kama sura ya 9 hivi, manzi. No, sio la mwisho, la nzi. Pigo la nzi. Pale mwisho kuna neno alisema Musa. Farao akasema, sasa naomba mniombee kwa huyo Mungu wenu aniondolee hawa manzi. Pigo la mwisho akasema, naomba mniombee kwa huyo Mungu wenu isitufikie hii mauti. Musa akasema, na ujitukuze leo kwangu, ujitukuze Farao kwangu, kwamba ajulikane Mungu naye mwabudu. Tunaona hayo mawazo Mungu anawazia Israeli mawazo ya amani, kuwatoa kwenye nchi ya mateso kuwaleta katika nchi ya raha. Pamoja Misri walikuwa wamekaa nyumba ya mateso, kuna mapigo, kuna maumivu, wanatumikishwa. Je, ahadi ya Mungu inabadilika? Amekwisha mtuma Musa kama mkombozi aende kuwatoa. Musa ni picha ya Yesu eti anaenda kuwatoa. Je, ahadi ya Mungu inabadilika? Mungu kama amesema atakuponya, atakuponya. Amen. Si ahadi yake? Ahadi ya Mungu ni kuponya, si ndio? Tunamuona Petro na Yohana katika sura ya Matendo ya Mitume sura ya 3. Ahadi ya Mungu ya kuponya inatimia pale kwa yule kiwete mlangoni. Ni nini? Ahadi ya Mungu ni kwamba Yesu amesema ataponya. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Hata kama bado unasikia una maumivu, sio ahadi yako wewe kukimbia mbele za uso wa Mungu, kwenda kujificha mbele za uso wa Mungu kama Yona alivyofanya. No, tulia katikati ya uso wa Mungu. Tulia pale pale ukiwa unamcha Mungu. Amen. Biblia ina ahadi nyingi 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 kabisa. Ni nini kinachotakiwa? Ni muda mkakati wa Mungu kufika kwenye maisha yako. Ahadi za Mungu haziwezi kugeuka, haziwezi kubadilika, haziwezi kubadilika. Tumeokoka ndio. Tunaweza tukawa tunapitia vipindi fulani fulani bado hatujafikia kwenye ahadi zetu. Sio wakati wa kusema mimi Mungu hajanibariki. Kwani muda wa Mungu na mkakati, muda wa Mungu na wewe mliwekeana wa kubariki kwako. Lakini tunajua baraka za mwamini zipo ndani ya Kristo. Amen. Tambua hilo. Hapa inahusika kwamba ahadi ya Mungu na wewe kukuponya iko pale pale. Haijalishi siku zinapita, haijalishi siku zimechelewa, lakini ahadi ya Mungu ni nini? Ahadi ya Mungu ni nini wapendwa? Ni kukuponya. Kama ni kukuponya, kama ni kukubariki kuwa na nyumba, haijalishi muda au umri wako, Mungu atakubariki kuwa na nyumba. Alimbariki Isaka, Ibrahim na Sara. Kwani walikuwa ni vijana? So walikuwa wazee wapendwa? So walizeeka? Haijalishi kitu gani unachopitia kigumu, lakini ahadi ya Mungu ni kweli na ndio. Mungu haangalii mazingira wala muda fulani, anaangalia ahadi yake kuitimiza kwako wakati wake unapotimia. Na wakati wa Mungu ni wakati wowote uliokubalika. Siku moja ni miaka 1000 kwa Mungu, na miaka 1000 ni siku moja. Wanadamu sisi ndio ambao tunasababisha njia za Mungu. Sisi ndio ambao tunapotoa njia za Mungu, lakini Mungu wakati wote anataka kutubariki. Amen. Mungu wakati wote anataka kufanyaje? Anataka kutubariki. Sisi ndio ambao tunafanya kufanya Mungu kwamba ni muongo na ahadi zake ni uongo, kwa sababu ya matatizo yetu, kwa sababu ya shida zetu, lakini si kweli. Tunaelewana? Ahadi za Mungu wakati wote ni kutubariki. Tunamwona Ibrahimu, ahadi ya Mungu ilitimia miaka mingi iliyopita. Pamoja alimwahidi mtoto. Ibrahimu anaenda uzee, anapitia changamoto. Mbona mtoto bado miaka 90? Mbona bado nimekuwa mkongwe? Nitazaa kweli mimi? Mimi itakuwaje? Mimi itakuwaje? Lakini kinachoangaliwa ni nini? Ahadi. Hata kama umeahidiwa na rafiki yako, kaa kwenye ahadi aliyokuahidi, atakupa tu alichokuahidia. Kama unaweza kufanya hivyo ni mwanadamu, Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Amen.
Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Hivyo Mungu alitimiza ahadi zake kwa mtu au taifa. Mungu anaweza kutimiza ahadi zake kwa mtu au kwa taifa. Kama Mungu amesema taifa hili nitalibariki kuwa taifa kubwa, atalibariki. Tukiangalia katika kitabu gani? Kile cha Kumbukumbu la Torati. Mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kushika kuyatunza maagizo yake, yani kuyafanya pia, anasema ndipo nitakubariki, tabariki kapu lako, tabariki tumbo la uzao wako, tabariki hiyo mifugo yako, tabariki uingiapo na utokapo, tabariki kazi yako. Hicho ni nini? Ndio hichi tunachokuja kwenye ahadi za Mungu, kwamba Mungu ameahidi tutakapoisikia sauti yake kwa bidii, kushika kutunza maagizo yake, atatubariki, atalikuza jina letu kwenye mataifa, si ndio? Ahadi ya Mungu ni kubariki. Kama ni kubariki atabariki, kama ni kuponya ataponya, usiogope. Amen. Shida ni sisi tunapoziacha njia za Mungu, kama Yona. Yona anaiacha njia ya Mungu, ni yeye mwenyewe anajitafutia matatizo, sio Mungu anatafuta matatizo. Tukirudi kwenye wazo la Mungu katika kitabu cha Yeremia, tunaona wazo la Mungu ni kutuwazia mawazo ya amani, si ndio jamani? Mawazo ya amani. Tunaona watu wengi Mungu amewatendea mambo makubwa. Ana alifungwa tumbo, lakini ahadi ya Mungu amesemaje katika Mwanzo? Kwamba mwanadamu lazima ataenda kuzaa, si ndio? Akasema, akawabariki, akasema nendeni kazaeni. Amen. Na ameahidi kwamba matasa atawafungua vile vile. Si ameahidi mwenyewe? Kwani mimi mchungaji nimesema? Biblia neno lake linasema. Amen. Nini unachotakiwa kufanya kama muamini katika Kristo Yesu ni kutembea katika ahadi za Mungu. Soma neno kisha angalia ahadi ya Mungu ni ipi. Ahadi ya Mungu, kama amesema atakubariki, atakubariki. Kama amesema ataponya, ataponya. Kama amesema atakufanya kuwa mtu fulani siku fulani, atakufanya tu kuwa mtu fulani. Amen. Hilo ndio jambo la kusimamia. Ana alifungwa tumbo, lakini Mungu alisema lazima atazaa. Si amezaa? Elizabeth si yule alikuwa amefungwa tumbo, si alizaa? Hakuzaa? Kwani ilikuwa, unajua muda wa Elizabeth mpaka kufika umri ule ni muda gani? Mpaka Biblia tu haijaandika. Lakini kama ingekuwa ni pale aliolewa, inaweza kuwa ilipita miaka. Saizi angekuwa na kashikashi nyingi kwenye ile nyumba. Je, inakuwaje? Je, inakuwaje? Mbona uzai? Mbona hivi? Mimi nitakuacha. Mbona hivi? Na wababa ndio wenzao. Kana kwamba wenyewe ni wazima sana katika maisha yao. Yaani wenyewe wamejihesabiaga haki kwamba wenyewe ni Mungu. Wenyewe wanaga matatizo. Wababa ndio alivyo. Nakuacha, nakuacha, nakuacha. Akiona tu mtu azai mapema, nakuacha. Ule ni uadui tu wa shetani ameweka ndani, lakini kila mtu lazima ajishughulikie. Lazima fanyeje? Ajishughulikie. Kuanzia huyo mbaba na yeye mwenyewe ana matatizo. Nikija kwa historia au sio tu historia, nije kwa yani ile uhalisia. Shetani afungi mtu mmoja, anafunga hata wote. Funga yote, hata wa kiume au wa kike. Wa kiume tumejihesabia haki kwamba mimi wa kiume siwezi nikafungwa na mapepo. Lakini huyo huyo wa kiume anaweza akaoa jini Maimuna na kila siku anaishi nalo. Aje kuzaa wapi? Hawezi. Hawezi. Lazima apate tiba. Ndio maana hospitali ukienda shida hiyo watakupelekeni wote mkapimwe. Najua hapa kuna daktari atakusaidia. Ni uongo au kweli? Si kweli? Toa sauti yako asikie. Ukinikonyeza hawajui kama umesema ndio au hapana. Mnapimaga mmoja mmoja ili kihalali kuwathibitisha. Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Tunapokuja kwenye msingi wa kimungu, lazima sisi sote tuiangalie ahadi ya Mungu, kwamba ahadi ya Mungu atatubariki uzao, ahadi ya Mungu atatubariki kuwa na chakula, ahadi ya Mungu atatuponya. Na hivyo ndivyo Mungu atakavyoponya hata leo maisha yenu mahali hapa, kwa sababu ahadi yake ni kuponya. Amen. Tunamuona anaenda kwa Zakaria. Mungu huyu huyu kwa Zakaria, yule kuhani aliyekuwa anafukiza uvumba, naye hakuamini ahadi ya Mungu kwa sehemu. Bwana akamwambia, nitakupiga kuwa bubu kwa sababu hauamini tu ili linaenda kutokea muda mfupi. Malaika amemtokea anamwambia, mke wako Elizabeth atazaa. Anasema, nitaaminije jambo hili? Akamwambia, sasa ngoja kwanza uwe bubu kwa sababu huamini. Kuna watu mnachelewesha mambo yenu kwa sababu ya kutokuamini. Mnawekwa katika sehemu ya kuwekwa katika sehemu, na kinachoweka kwenye sehemu hizo ni zile kauli za kutokuamini ahadi za Mungu kwamba ni kweli ndio. Unasema sijui kama na hili limewezekana, sijui kama na hili linawezekana. Kwa hiyo Mungu aliyeumba kweli ni wa kumwambia kwamba sijui na hili linawezekana kweli Mungu? Yaani wewe piga picha tu, Mungu ndiye aliyekuumba wewe.
Ameumba baba yako aliyekuzaa, mama yako aliyokutoa tumboni. Wewe jiulize, jitafakari. Je, hivi unawezaje kujiuliza kwamba Mungu anaweza kushindwa kufanya jambo lolote kwenye maisha yako? Ndipo kirudi tunapiga hesabu gorofani pamefanyaje? Pameharibika. Gorofani pakiharibika na moyo, linda sana moyo kuliko vyote. Linda panya unaweza ukawalinda, linda mbuzi unaweza ukawalinda, mbwa unaweza ukawalinda, ngedere unaweza ukawalinda, nguruwe unaweza ukawalinda wasile mahindi, lakini unaambiwa linda sana moyo. Kwa nini moyo? Moyo ukiharibika huwezi kupokea mambo ya Mungu hata ufanyeje. Unahitaji tu kutengenezwa. Amen. Moyo ukiharibika huwezi kupokea mambo ya Mungu kwa vyovyote vile. Unahitaji matengenezo. Amen. Amen. Nimekuja nizungumze na wewe nikutie moyo siku ya leo kwamba iangalie ahadi ya Mungu, kwamba anakuwazia mawazo kukupa nini? Tumaini. Maana yake ni kukubariki na chochote anakubarikia. Ahadi ya Mungu ni kuponya. Tunaona ahadi ya Mungu alisema atafufua, si ndio? Hatuoni Lazaro amefufuliwa katika sura ya Injili ya Yohana 11. Si alimfufua Lazaro kutoka kaburini? Je, sasa wapendwa, hizi ni hadithi? Si neno la Mungu? Biblia si neno la Mungu? Kwa nini sasa tusikubali ahadi za Mungu kwamba atafufua? Na baada ya mtu akifufuliwa utasikia wanasema yule Freemason. Kwa hiyo wewe na akili zako, Freemason ana nguvu kuliko Yesu. Sasa siwache wokovu ukaishi tu nyumbani, ukae mtaani upuyange tu. Kama Freemason anaweza kumzidi Yesu. Ikiwa huyo huyo Mungu amenitoa mimi kutoka uchawi ili niwe mchungaji nimtumikie, kwa nini sikuja kutumika na mapembe au na mairizi? Niendelee kutumika nayo mpaka yachomwe moto. Ilikuwa ina haja gani? Ina maana ni Mungu mwenye nini? Mwenye kwa sauti sasa. Ni Mungu mwenye nini? Hata na wanafunzi kule nyuma havisemi, venyewe vinapiga hadithi. Ni Mungu mwenye Mungu mwenye nguvu. Ndio maana aliweza kunivua yote, mairizi yote, tukapiga moto, si ndio? Zambi zote ulizokuwa unafanya inadhihirishwa Mungu mwenye rehema na Mungu mwenye nguvu ndio aliyeziondoa kwako kukupa tumaini la uzima gani? Ahadi yake ni ukombozi. Kwenye ukombozi kuna kila kitu. Kuna baraka, kuna amani, kuna kubarikiwa, chochote unachokitaka. Nataka niseme hivi, tulia katika ahadi ya Mungu. Siku zile ninaomba kwa machozi mengi, ninalia sana. Ulikuwa unaziona uzioni? Si tulikuwa pamoja? Wangapi? Si mimi ninalia na garagara, masikio yametitia huku, kumetitia huku, mapua yamepanda, si tulikuwa wote? Masikio yametoka hivi, si tulikuwa wote? Lakini tunazungumzia ahadi. Sitaki nikushuhudia ya mwingine, maana wewe tulikuwa tunakaa wote na tulikuwa tunaomba wote, tulianza kujenga kule tukakaa wote, na wewe ulikuwepo, ni shahidi. Ndio maana wengine tukipita mtaani wanasema siku hizi mchungaji, Mungu kama naona hali yako kama Mungu akubariki. Ina maana moyoni kwengine roho mbaya, chuki. Hawataka tu mimi ningekuwa basi nimekukia ngozi na nyama, ngozi na mfupa ndo alizike. Lakini mimi nimekubali kutulia katika ahadi za Mungu. Nilikubali kutulia katika ahadi za Mungu. Pamoja napitia magumu, napitia kula msusa tunalala, napitia kusemwa, napitia mambo magumu, wakati mwingine nafunga, chakula hakipo, nalazimishwa kufunga, lakini siku ya siku msosi unapatikana na kula. Sasa naendelea vizuri na afya njema. Usiogope, ahadi za Mungu ni nini? Ni kweli na ndio. Amen. Ulishawahi kufikiria kuna siku moja ninaweza tukaipeleka injili sehemu tu kwa gharama za kwetu wenyewe, yaani kwa watu watoke huko mataifani watusaidie kupeleka ile injili kule. Lakini tipu hii watu wamepeleka injili kutoka mataifa mengine, wameipeleka injili Bukoba. Na hivyo ndivyo itakavyoendelea kizazi hadi kizazi, watapeleka injili. Kwa nini? Tukikaa katika ahadi za Mungu. Usiogope, Mungu anaponya. Amen. Mwaka fulani nilikuwa Kagera, mwaka juzi nikutana na mama mmoja, binti, ndoa yake ilikuwa karibia kuvunjika siku chache. Mimi nilimwambia hivi, angalia ahadi ya Mungu, utazaa. Akajua tu utani. Baba mkwe wake ni mchungaji wa makanisa fulani hivi. Kamwambia wewe muangalie tu huyo baba mkwe wako. Huyo huyo ndiye anamwambia mtoto wake, angalia huyu toka umeoa azai, atakuacha. Wengine hivyo hivyo, unaanza mambo hivyo hivyo, vurugu vurugu vurugu. Nikamwambia mwangalie Yesu.
Yesu atakutoa, Yesu atakuinua, Yesu atakuvusha. Kwani siku zilienda mbali, muda mfupi tu. Si huyo akazaa, sasa hivi ana watoto wawili. Jamani, tunaiangalia nini? Mawazo ya Mungu ni mawazo yanatuwazia mawazo gani? Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Kama kuna mawazo ya amani, unatakiwa wewe mwenyewe unaposikia mawazo ya amani unaanza kutafakari. Hivyo fikiria ndugu yako aje kwambia nakuwazia mawazo ya amani, wewe unatafakari vipi? Unaanzaje kutafakari? Mimi mtu akiniambia nakuwazia mawazo ya amani, I say, naanza kutafakari, naona kama kuna nyumba. Naona kama kuna gari. Kuna nguo. Kuna chakula. Yote hayo ni mawazo si ya raha. Ndio mawazo Mungu anafanyaje? Anatuwazia. Mungu anapotumia andiko hili kwa kinywa cha nabii huyu kwamba anatuwazia mawazo. Ngoja tusome katika Yeremia 10. Ngoja tusome hapo katika hiyo Yeremia mstari wa 10. Tusikie. Mstari wa 10 anasema hivi: maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiza miaka 70 nitakuijilia nanyi, nitawajilia ninyi na kutimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Sikiliza hilo neno tu la mstari wa 10. Kwamba Babeli utakapotimizwa miaka 70, hiyo ni ahadi ya Mungu. Amen. Ahadi za Mungu ni kwamba lazima atimize. Mungu sio mwanadamu. Yeremia 29 mstari wa 10, tunaanza hapo. Takuwa tu hapo kwenye kipengele kichache. Na hapo ndipo tunapata ujumbe wa somo langu la leo kwamba Mungu anatuwazia mawazo ya amani. Kama Mungu anakuwazia mawazo ya amani, piga picha kwamba mawazo ya amani ndani yake kuna vitu gani na gani nitafanyiwa. Hivyo ndio unapaswa kutembea kama muamini wa Kristo, kwamba kama Mungu ananiwazia mawazo ya amani, katika haya mawazo ya amani kuna nini ndani yake? Unaanza kujumlisha. Jumlisha, kuna kazi nzuri, jumlisha, kuna watoto wazuri, kuna kupokea fedha, kuna kupokea magari, kuna kupokea maisha marefu. Wapi? Kwa Bwana anayekuwazia mema. Amina. Ndipo anasema hivi, Babeli utakapotimizwa, asema Bwana hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kutimiza neno langu jema. Unaona Bwana anavyosema, neno lake lilikuwa jema kwao, kwamba miaka 70 itakapofika atawatoa pale uhamishoni Babeli. Wale waliopelekwa kule walipelekwa na Mungu mwenyewe baada ya kumwasi mfalme Mungu mwenyewe, na Mungu akawatupa kule, akasema neno langu nawapa ahadi, miaka 70 mtakuwa mmeelewa kile ninachowapelekea kule. Kwa hivyo kama utamuelewa Bwana aliyokuita kwenye wokovu wako, kaa katika wokovu Bwana aliyokuita, na ukae ukiwa umetambua kwamba Mungu ndiye ameshaniita. Ameniita hivi hivi nikiwa hivi na hali hii nilionayo, kama bado naendelea nayo, najua kwamba yeye ahadi yake ataitimiza kwangu. Anasema nitatimiza, nitakuja kuwarudisha, nitaweka mahali hapa. Wapi? Sema mahali hapa, mstari wa 11. Nasema mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya wala si mawazo ya, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya. Ni mawazo gani ya amani hayo? Anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ninyi mtaniita na kwenda na kuniomba, nami nitawasikia. Sasa kitu kingine ni hichi. Bwana amekwisha kuahidi mawazo mema. Je, unamuita katika mahitaji yako? Unamuita kumkumbusha ahadi zake alizokuahidia? Ndio amekuahidi utazaa, amekuahidi atakupa gari, amekuahidi atakupa nyumba, amekuahidi utakuwa na elimu nzuri, amekuahidi utapanda viwango kwa mtu fulani labda katika taifa hili. Je, unamkumbusha Bwana ahadi hizo? Amesema mtaniita, si ndio? Na kwenda kuniomba. Je, unamuita? Au ni wakati wa kulaumu watu? Au ni wakati wa kumlaumu huyo Bwana aliyokuumba kwa sababu hajatimiza hiyo ahadi, kana kwamba unamlaumu? Au unamlaumu kiongozi wako, au unamlaumu mshirika mwenzako aliyekushuhudia wokovu ukauingia? Au unasimama kwenye ahadi za Mungu? Wewe tafakari. Lakini ahadi za Mungu ni kuwapa raha, sio mabaya. Mawazo yake ni amani, sio ya mabaya, ni kuwapa tumaini. Siku gani tulizo nazo?
Hizi hizi tulizo nazo kuwapa tumaini. Je, ahadi yako na Mungu unaijua ni iko wapi? Kaa katika ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu ni kweli? Hamsemi kwa sababu hamtaki. Ahadi ya Mungu ni kweli? Kwani mvua imewanyesha mlipokuwa mnakuja leo? Jamani. Sikiliza. Ahadi ya Mungu ni kweli? Ya kuwapa amani siku zenu, tumaini la siku zenu za mwisho. Mstari wa 12. Nanyi mtaniita na kwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Hapo Mungu anaweza akaamsha uamsho ndani yako, maombi na mtiririko wa nguvu. Ingia kuomba sasa. Ile ahadi ya Mungu ingize katika kitendo cha kuhitaji kwa Mungu.
Amen.
Si ameahidi? Je, tuendelee kukaa tu kama tuliomwagiwa maji sasa tukae kimya? Tunaendelea kumwambia Bwana, ahadi yako ni hii. Umeahidi kwamba mimi utanipa hiki. Bwana, ninaomba unipe hiki. Bwana, naomba hiki. Na wakati wa kumwambia sasa sio wakati wako wa kukata tamaa, ni wakati wako wa kumwambia tu. Amesema mtaniita na kwenda kuniomba, nami nitawasikiliza, si ndio? Ahadi ya Mungu sikukusikiliza. Kama nimekuambia njoo hapa, sina maana ukija hapa au umeniambia nakuja hapa na mahitaji yangu, nakuja kukuambia mchungaji, sitakusikiliza. Ukija hapa na kukataa, unakusikiliza. Sasa Mungu na mchungaji nani zaidi? Sasa kama Mungu ni zaidi, mbona mchungaji anakusikiliza na unatii? Kwa nini usimtii Mungu kumsikiliza, kumuomba na kuendelea? Yeye anakusikiliza na wewe mwambie tu, kwa sababu yuko anakusikiliza. Kama mchungaji anakusikiliza, basi Mungu ni zaidi anakusikiliza. Ndio yeye aliyosema kwanza, kabla nyie ya kufanya kitu chochote ameshajua. Kabla yeye, yani anajua mawazo yako kabla hujakitenda, anajua. Yaani kama leo ulitaka kuja kutoa shilingi 1000 au 200, anajua leo yule fulani anaenda kutoa 200. Yule anajua. Yule fulani leo anaenda kutoa 10,000, yule anaenda kutoa 200, yule anaenda kutoa 50, yule anaenda kutoa shilingi kadhaa. Anajua Mungu kabla hujafanya. Anajua leo ukiabudu lazima mchozi utatoka, anajua kabla wewe hujajua. Kwa sababu gani? Ni yeye uliyekuja kumwabudu. Amen. Ninyi mtaniita na kwenda kufanyaje? Kuniomba, nami nitawasikiliza. Mstari wa 13, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Shida nyingine ni watu kutokuwa na moyo wote. Unafikiri kuwa na moyo wote ni kitu gani? Uvumilivu. Moyo wote. Tumepoteza ahadi za Mungu kutokuwa na kukaa katika moyo. Yaani mtu anaona hitaji lake kidogo tu, utamkuta kidogo kakimbia, anasema kwa fulani inawezekana labda, na kwa fulani inawezekana. Sikiliza, sio kwa fulani inawezekana. Mungu ni huyu huyu. Ikiwa anaabudiwa katika roho na kweli, imani hii katika Kristo. Kumbuka imani alionayo yule hajaipata nje ya Kristo. Amen. Sijui unaelewa? Yaani kama kipawa kimetolewa ni kimoja kwako, kuponywa lazima kutakuponywa. Lakini pointi nyingine ni inayosema kwamba kukata tamaa. Kukata tamaa kwetu kumeletwa na kuchokeshwa na kusubiri. Kutokuwa na subira kumetuleta kukata tamaa, kuchoka. Kwa hiyo sasa tujiulize, je, tukimchoka Mungu ambaye ndiye anatupa uzima, ni nani aliye nje atuwezaye kutupa uzima zaidi ya huyo Mungu? Tuna Mungu mwingine?
Hapana.
Tujiulize. Tujiulize wenyewe. Kama utachoka kusubiria kwenye mkono wa Mungu, je, yupo Mungu mwingine anaweza kuleta majibu kwenye maisha yako zaidi ya Mungu Baba wa mbinguni? Huyu ambaye tunamwabudu? Ukijua hivyo hautapuyanga kwamba naenda kutafuta kule, naenda kutafuta kule. Kwamba utatulia katika ahadi. Ahadi ya nani? Ehe, ukijua hilo utajua kuitwa kwangu na kuitwa kwa yule ni tofauti na yule. Amen. Hapo tutaondoka kwenye zile tofauti za kusema kama kule wanavyofanya. Wito wetu sio kama kule tulipo kule. Sisi ni sisi na wale ni wale. Amen. Kiongozi wa kule ni yule na kiongozi wa hapa ni hapa. Aliitwa kwa wito wake, si ndio? Hivi tunaelewana? Tunaelewana? Hapo.
Tunachotakiwa kutambua sisi kama washirika wenda mbinguni, kukaa katika ahadi za Mungu. Amen. Inawezekana mimi ni wa machozi mengi, lakini yule kule ali wito wake sio wa kulia. Ameitwa hivyo. Usimlaumu. Sijui unanielewa. Watu wengi tumepoteza ahadi za Mungu kuona hazitendi kwa sababu ya kufanya haraka, hofu. Ibrahimu miaka 90, ahadi ilikuja kwake akiwa labda na miaka hata 50 huko. Lakini imeshapita miaka. Ambaye utazaa tu. Isaka lazima azaliwe. Sara taarifa ilipokuja kwanza alicheka akasema, hey, sijui kama kweli. Ujue nazungumza na mtu sahihi. Sizungumzi peke yangu, nazungumza na mtu sahihi kwa sababu naona Mungu anazungumza na mtu sahihi. Ahadi ya Mungu ni kutulia. Yona anapoteza njia za Mungu, sio Mungu anapoteza njia zake, ni Yona anapoteza njia za Mungu. Anakimbia, anaenda Tarshishi. Wewe unaambiwa uende Ninawi, unaenda Tarshishi. Ahadi za Mungu ni uende Ninawi ukawaambie watu watoke, na wewe ndio kuna baraka zako. Ibrahim anaambiwa ni wewe kutoka hapa nyumbani kwa baba yako, sio kukaa kwenye tabia na asili ya maneno ya watu wasioamini. Ni kuondoka hapo ili uende kule nikufanye kuwa baraka. Lazima aondoke. Kama umekwisha ondoka huko kwenye jamii hiyo ya mawazo, imani changa, imani za kudumaza, kataa kushauriwa na watu wasioamini. Muujiza wako hautafika, unapoteza ahadi za Mungu. Amen. Watu wasioamini hawawezi wakakushauri wewe kwa habari ya hitaji lako ufanikiwe, unafanikiwa haiwezekani. Wenyewe watakwambia tu ile haliwezekani, ungetakiwa uende kwa mganga fulani hivi anaweza, yule mganga fulani huko anaweza, na yule wa hivi anaweza. Hakuna mganga anaweza, Mungu pekee ndiye mganga mkuu anaweza. Amen. Sijui unaelewa. Nilipokuwa pale juzi Kagera, wakati siku ya kwanza ninapita mbele ya huyu mwanamke, nilimgusa tu kidogo, akarushwa, tukapigwa ngumi nyingi, tumbo lake lilikuwa hapa. Madaktari walimwambia atajifungua siku ngapi? Wiki 3 mbeleni. Nisikilize anachokisema. Lakini ahadi ya Mungu kati ninaomba, nilisikia shetani mwachie na saa ya Mungu akajifungue. Usiku kesho yake tunaitoa taarifa, yule mama ulimwombea jana hapa amejifungua watoto wawili. Hivi unanielewa? Zile siku kama ni wiki 3, mbona wakumweka kule maternity kwenye zile za kumhifadhia mtoto aendelee kukua wiki 3, lakini amemruhusu yuko nyumbani? Ndio tunajiuliza, shetani ni mwizi. Huyu alifungwa, lakini ahadi ya Mungu lazima itimie. Hey, usiwe na mashaka, usiogope. Mawazo ya Mungu anakuwazia mawazo ya amani, kukupa raha, sio mabaya. Mawazo ya Mungu ni kukupa amani. Amani imejaa vitu vingi. Ndipo unavyokaa hivi unaiuliza akili yako, je, kama Mungu ananiwazia mawazo ya amani, mojawapo unaingia ndani yako mwenyewe unaanza kuuliza, kama Mungu ananiwazia mawazo ya amani, mojawapo, atanipa chakula, atanivesha, atanipa maji, na hiki, kwa watoto wangu, na hiki, Unajiuliza vile vitu gani ambavyo ni vya amani kwako ukivipata. Alafu unaanza kuvijumlisha, unasema Mungu ninataka hivi na hivi, vinatoka kwako, vinatoka kwako. Sijui unaelewa ninachokisema. Kwa sababu gani? Mawazo yake anayokuwazia ni mawazo haya. Mawazo ndio alimwazia na mfalme Hezekia. Ukisoma katika Isaya ngapi? 35, 38 mstari wa kwanza. Anamtuma nabii Isaya kwenda kwa huyo mfalme, anamwambia, akamwambia tengeneze mambo ya nyumba yako. Kwa sababu gani? Mawazo ya amani. Amen. Hayo hayo mawazo Mungu anayomwazia Dorcas nabii mke aliyekufa. Kupitia wale wajane, Mungu anamwazia Dorcas mawazo mema. Wanaenda Yafa, wanaenda kumuita Petro. Petro anakuja kuleta mawazo ya Mungu ndani ya Dorcas apate kuwa na uzima tena. Mawazo gani? Ya amani. Kwa hivyo ukiona mtu anakuwazia mabaya, ndugu yangu, tambua kwamba anakuwazia hata kufa. Sio tu kwamba anakuwazia kidogo, hata kufa. Lakini kama mtu anakuwazia mema, anakufuatilia kwa mema, mpende kwa sababu anakuwazia mema. Amen. Amen. Tunaona msingi mkubwa wa Biblia kwamba Mungu anavyowazia mema watu wake wasipotee. Akamjalia Mtume Paulo pamoja kupigwa mapigo mengi, lakini akamwazia mema, aifikishe injili itakapofika na ahadi yake, ndipo amvune aende. Kama Mungu anakusudi na wewe na amekuita, jambo ni moja, kumtumikia na kumtolea dhabihu. Hivyo ameanza toka mwanzo, anamwambia Musa na Haruni, waambie Farao aachie watu wangu. Kitu kingine ni hiki hapa, watu wengi tumekosea. Kama Bwana ameweka ahadi zake huku, sije ukasema mchungaji aliniambia. Ni ahadi za Bwana, mchungaji alinukuu. Sawa? Mchungaji alinukuu ahadi za nani? Za Bwana, kunukuu ahadi zake. Sawa? Unapolaumu sasa, usimlaumu mchungaji aliniambia. Watu wengi sana nimekutana nao wanalaumu wachungaji. Mchungaji amekueleza iliyo. Nimesikia kweli kutoka kwa yule mama Paulo pale. Mchungaji aliniambia kwamba tukiwaombea wagonjwa wanafanyaje? Kwa sababu na mimi nilipata wapi? Kwenye Biblia. Si nasoma kwenye Biblia. Kitabu gani tunasoma? Katika kitabu cha Marko ngapi? 10 na ngapi? 16, 17. Anasema na ishara hizi zitafuatana na wanani? Waaminio. Takanyaga nyoka na nge, hata tukinywa vitu vya kufisha havitatuzuru. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapona, si ndio? Hiyo ni ahadi ya Mungu, sio ahadi ya mchungaji. Tena Yesu mwenyewe, Marko anaandika, sio ahadi yangu mimi, ni ya Yesu. Kwa hiyo kuto kuponywa kwako, kuto kufunguliwa kwako hakuwezi kukaniingiza mimi hatiani. No. Mimi nimekuja na neno la Mungu na ahadi ya Mungu nimekueleza. Sasa mimi ndio niitie ahadi ya Mungu peke yangu au na wewe unapaswa kutii ahadi ya Mungu? Na wewe. Amen. Unapaswa kutii ahadi ya Mungu kwanza, kupenda Mungu mwenyewe, mpende. Wakati wowote wenye maumivu, wakati wote wenye shida, mpende Mungu. Angalia ahadi yake ya kwanza ni kwamba ameupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwamini asifanyeje? Asipotee. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo kama yeye ndiye alianza kufanya upendo, basi na sisi tukae katika upendo huo wa Mungu, tudumu katika ahadi ya upendo wake. Amen. Katika ahadi ya Mungu hiyo ya upendo utakuta katika kitabu cha Wakolosai 1:13 kwamba alituhamisha akatutoa upande mmoja akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hivyo tunaona mawazo ya Mungu ni mawazo ya amani. Amen. Kutupa tumaini siku zetu za mwisho, tukifa tusiende jehanamu ya moto. Amen. Vitu kingine, ahadi za Mungu zinahitaji kujitoa kwake, kumpenda kwa moyo wote, kwa akili zote. Amen. Sasa kwa mfano mimi nimekuja leo, nimeacha wote 99 labda hapa kundini, nikakuta wengine saizi wamevunjika, hawapo. Nani analaumiwa? Mimi? Yeye aliyoacha kukaa kundini, sio mimi. Mimi niliwakabidhi mikononi mwa Mungu na nikawacha mbele ya kiongozi, na nikijua kwamba huduma zote zitaendelea. Kwa hiyo ukiona mtu haji kwa sababu mchungaji hayupo, hajaelewa ahadi yake na Mungu. Nikwambie ukweli, huyu anachezea shilingi ya tundu la choo, hajui anachokifanya. Mtu mwenye akili ni yule Mathayo 7:24 aliyejenga nyumba yake wapi? Naomba usome kama unasoma. Naona kunukuu hutaki. Ni yule aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba, hata mafuriko mengi yakaja yakapiga ile nyumba yasiweze. Huyo mtu atafananishwa na mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili. Wakati huu sisi tunasema kwamba ahadi za Mungu labda zinachelewa. Wako watu wanasubiri kwenye nyumba za wachawi na za waganga. Sikiliza. Wanasubiri kwenye nyumba vya uganga. Mganga amemwambia we mwaka fulani ndio utabarikiwa, hiki kitu utakipata. Na kweli anatulia kwenye ile ahadi, anakipa na moyo mkuu. Hakuna siku nilishafanya kwenye uganga wangu nikamwambia mama fulani yule, eti utakuja leo saa 10 jioni 12, tutaenda mtoni saa 2 jioni, eti asiwepo amefika. Lazima afike. Anatimiza ahadi ya shetani. Sisi je, wapendwa, ahadi za Mungu sio rahisi tukizitimiza. Sio lazima, eh? Hazina ulazima kwetu. Kwa sababu Mungu yeye ni anatuwazia mawazo ya amani, tusifuate ahadi zake. Si ndio? Lakini ninavyokuambia sasa hivi ni kanuni ambayo iliyopo. Na kufundisha nikikwambia kanuni iliyopo. Mimi hapa nakufundisha kama mchungaji, lakini kuna mwingine yuko kwenye nyumba la uganga leo. Yuko na wateja wake, wateja. Saizi anawaambia wewe nitakufanyia saa 1, huyu anaambiwa kesho, yule anaambiwa kesho kutwa, na yule anaambiwa kesho kutwa. Na anaambiwa wewe utapata tu hichi utakipata. Na huyo mtu anasubiria hapo kwa shetani. Miaka inaenda anasubiria, miaka inaenda anasubiria. Na ahadi za shetani si za kweli, ni za uongo. Sijui unaelewa. Lakini ahadi za Mungu ni kweli. Tusome. Mathayo. Sasa mlikuwa mjenda. Mathayo 7:24.
Soma.
Mathayo 7:24 nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
Basi kila asikiaye haya maneno yangu
Basi ni kila asikiaye maneno gani? Maneno ya Yesu
na kuyafanya
na kuyafanya, sio tu kuyasikia tu na kuyaacha.
atafananishwa
Katika hayo maneno ndio kuna ahadi za Mungu. Mimi sisomi hapa eti kitu ambacho kiko nje. Hii inayosoma tumesoma katika Yeremia. Ukiyasikia ndio ahadi za Mungu kwamba kutupa anatuwazia mawazo ya amani, na katika mawazo ya amani ni kutupa raha. Kama kuna raha, tunakutana na raha wapi? Kwa Mungu. Amen. Huyo mtu anafananishwa hapo kwenye Mathayo. Twende.
Na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
Yule atakapuyasikia fananishwa na mtu mwenye akili.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, juu ya mwamba.
Ni huyu mtu tu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Maana yake mwamba ni nini? Acha nitafsiri kidogo. Yaani mtu huyu ameamua kujenga juu ya msingi ambaye ni Yesu peke yake. Yaani huyu mtu msingi wake ameamua kujenga juu ya Kristo, imani yake. Kwamba mimi pamoja napitia hali hii, lakini nimejenga juu ya mwamba. Yesu anaitwa mwamba, mwamba wa uzima, ngome imara, maji ya uzima. Si Yesu?
Amen.
Ukijenga pale juu ya mwamba pale, juu ya mwamba wa Yesu. Kwa hiyo kama umejenga juu ya huu mwamba, utafananishwa na mtu mwenye akili. Kwa hiyo ahadi ya Mungu mwenye akili ni yule mtu atakayetulia tu akiangalia ahadi yake juu ya Yesu pekee, sio nje ya Yesu.
Amen. Amen.
Tambua msingi wa imani yako unapoondoa wazo moja tu kusema labda sijui kuna njia inaweza kunisaidia zaidi ya hii, umeshaondoka kwenye msingi wa Mungu. Hivyo nikwambie ukweli.
Amen.
Yaani wazo tu litakaloanza kuumbika ndani yako kwamba ili wazo sijui kama hii itawezekana, mimi nitakuja kujenga nyumba kubwa kama ile. Na usitaki kuonaona nyumba za wengine kama ile, tamani ya kwako tu itoke kichwani. Maana wewe hautamani vya wengine, unatamani vya kwako, Mungu akupe vya kwako binafsi. Inawezekana unatamani kama ile, kumbe ile pale ni ndogo. Mungu anakuonea mawazo kubwa zaidi, kukupa kubwa zaidi. Amen. Na wala usitamani kama ya yule, maana ya kwako ni ya kwako. Hata wokovu usitamani wa mwingine, tamani wa kwako uweje. Maana hatuwezi kwenda na eti huyu, eti wokovu au na utamani wa huyu. Ndio maana nikaja nikazungumzia hili swala la huduma. Huwezi ukasema eti sisi hapa kanisani tutake mambo ya wale kanisa la wale wa kule. Unajua wito wao, mimi nimeitwa mimi kama kiongozi. Na mimi na maono kama kiongozi katika kanisa. Kwa hiyo siwezi nikatamani wito wa yule. Hapo ndipo tunakwenda kwenye kushindwa na kushindwa na kushindwa. Amen. Hatuwezi kutamani kwa yetu iweze kucheza na kuruka juu kama ya wale wa kule. Ya kwetu ndio hivi hivi ilivyo tu. Sijui unaelewa?
Amen.
Ukinielewa utanielewa. Sijui unanielewa? Ile ya kule wanaweza kuruka, sawa, tuache waruke, ndio wito wao, wameitwa hivyo na miguu yao inaruka hivyo. Sijui unaelewa?
Amen.
Kwa nini? Karama za Mungu na wito wa kimungu tumeitwa kwa tofauti. Wito wa kichungaji ni mmoja, lakini katika matumizi ya wito hilo tumeitwa tofauti tofauti. Utendaji.
Amen.
Yaani hawezi mtu akakulazimisha wewe ufanye chenye anataka yeye. Kanuni za kila mtu alivyowekwa. Lakini kwa habari ya kwenda katika sasa tunafanya mazoezi na pale tunapofikia ndio mwisho wetu. Basi. Lakini kuna sehemu anaruka. Ataruka. Hivi hivi ni hivyo anaweza. Mimi nataka nihubiri kama yule. Kwani uhubiri kama yule? Mimi ni mimi, siwezi kuhubiri kama yule. Yule anaweza kuhubiri yeye kama yeye na mimi sio yeye. Mimi ni mimi. Amen. Siko pamoja? Tukijua ahadi zetu na Mungu tulivyoitwa sisi wenyewe kama sisi, tutatembea katika vile tulivyoitwa sisi. Sawa? Hatutaona tumechelewa, hatutaona kama Mungu hatupendi, lakini tutaona Mungu anatupenda na bado anatuwazia mawazo ya amani. Amen. Kwa hiyo mtu atafananishwa na mtu mwenye akili. Kwa nini? Ulishawahi kujiuliza? Wewe mtoto unayepiga hapo nje, nitakuchapa fimbo. Sikiliza. Kujenga kwenye mwamba ndio hii kujenga kwenye imani ya Kristo pekee. Maana ukishindwa kujenga kwenye msingi ambaye ni Yesu, Wewe imani yako utakuwa umeijenga wapi? Utatarajia upokee nini? Haupokei kitu. Hautaweza kupokea kitu. Na imani hiyo kwa nini inapotea? Kosa uvumilivu. Kuwa na haraka mbele za Mungu. Biblia inasema usifanye nini? Usifanye kuondoka, mtafute Mungu kwa maombi. Amesema hapa, mtaenda kuniita nami nitawaitikia, nitawasikiliza, mtaenda kunitafuta, mtaniona, kwa sababu ni ahadi, ndio ahadi hizo. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Amen. Hiyo ni ahadi ya nani? Ndio maana tunapokwenda mbele za Mungu, ahadi zake ni hizo. Tutumike kwa upendo mbele zake, tukizingatia ahadi zake, tukiziangalia kwa moyo, tukiziishia, tukizifata, hivyo zinatimia. Amen. Nataka umuone mtu mmoja ambaye alitembea kwenye hiyo ahadi ni Yusufu. Yusufu alitembea kwenye hiyo ahadi pamoja, alipitia changamoto, piga mapigo, mapigo, mapigo mpaka Misri, lakini alisimama kwenye ahadi. Kwa nini hakukimbia? Hivi kwa nini ulijiuliza Yusufu? Kwa nini ushawahi kujiuliza Yusufu kwa nini hakukimbia tu? Asiamue tu kuachana na hizi habari za kwenda kwenda tu mpaka kupelekwa huko Misri. Kwa nini hakukata tu tamaa, hata mkatae Mungu, hata sema wewe Mungu sikutaki, hala wewe sikujui? Lakini Yusufu aliamua kufanyaje? Kutulia katika imani ile aliyoisikia ndani yake. Alipokea kitu ndani yake na ndio maana alitulia ndani yake. Kwa hivyo mtu uliyemwamini Yesu umepokea kitu ndani yako, kaa katika ahadi za Mungu na Mungu atakuinua kufika mahali popote unapotaka kuazimia kwenda. Sababu sio wewe unayotaka bali ni Mungu anayetaka. Amen. Mungu ndiye aliyetaka kukubariki. Sasa wewe mkumbushe ahadi zako Mungu. Amen. Amen. Yusufu hakuwahi kulalamika eti Mungu umeniacha. Kwani leo nimeingia huku Misri? Kwani leo huku kwa Potifa nataka kubakwa mimi? Kwani ni huku kwa nani mimi nataka kupigwa ngumi? Kwa nini nimeenda gereza la Misri? Lakini kusudi la Mungu ni mawazo ya amani. Ni mawazo ya amani. Kwa hiyo wakati wote unapoishi hapa tambua Mungu anakuwazia mawazo gani? Ukipitia mabaya unamlaumu Mungu eti? Tumlaumu Mungu? Wapendwa, tumlaumu Mungu? Lakini tukisoma tangu mwanzo, Mungu ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza wote na mamlaka yote wapi? Mkononi mwake. Na akatenda kwa mkono wake wenye uweza kuwatoa watu utumwani Misri, kudhihirisha ahadi yake aliyozungumza na Ibrahimu kwenye sura ya ngapi? Ya 14 Mwanzo. Kwamba Ibrahimu alipotoa zile mali zake kwa yule mfalme Melkizedeki, fungu la 10 tu, pale sura ya 15 sauti inasikika, akajiwa na ndoto, sauti kamwambia, wewe nitakufanya uzao wako utaenda utumwani Misri, lakini hautakuwa tu Misri, bali nitautoa kule ukiwa na uzao mwingi na mali mengi. Je, ahadi ya Mungu kupata uzao mwingi kwa Ibrahimu, ulikuwa unamtegemea nani azaliwe? Nataka mtu mmoja ajibu. Mtu mmoja ajibu. Ile ahadi ya Mungu anazungumza na Ibrahimu sura ya 15. Anaanza kusema naye kwenye ndoto, wewe uzao wako utakwenda Misri utumwani, na utatoka huko ukiwa na mali nyingi, na utakuwa taifa kubwa. Je, Mungu anazungumza na Abrahamu, na akizungumza uzao huo utapatikana kutoka kwa nani? Nataka mtu ajibu. Mzee umejibu sana, tulia kwanza. Nataka mtu ajibu. Ndiyo, Mungu tukisoma sura ya 14 anapokea Melkizedeki, anapokea sehemu ya 10, anambariki. Sura ya 15 tu ukishuka mistari michache, Ibrahimu akapata usingizi mzito, akaletewa maono. Bwana akamwambia katika ndoto, hakika uzao wako utakuwa wageni katika nchi ya utumwa huko Misri, lakini watatoka huko wakiwa na mali nyingi na watakuwa taifa kubwa duniani. Je, uzao huo ulikuwa unatakiwa utoke kwa nani? Ndio swali langu la leo, na ibada yangu ndivyo ilivyo kwa leo. Nani anajibu? Nataka huko nyuma. Ahadi hii ilikuwa na nani? Kwa urahisi nirudie tena. Mungu anamwahidi, hii ni ahadi. Anamwambia uzao wako wewe utaendaga Misri, utakaa nchi ya ugeni, na huko utumwani watateseka kwa sehemu, lakini huko ahadi nyingine nitakuja nitawatoa huko.
Baada ya kuwatoa huko watakuwa taifa kubwa. Huu uzao ulioenda Misri ndio naozungumzia hapa. Je, ahadi hii ilikuwa ya nani? Ilikuwa kwa nani ambaye atatokea taifa kubwa na kuwa na mali nyingi? Nani ananisaidia chap chap? Naenda kumaliza. Mzee wa jahazi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapo naomba kujua na najua Yesu.
I say asante, lakini bado umeniacha. Umeniacha. Tendo hili Ibrahimu anaambiwa kabisa. Tusije kiroho sasa hivi, hilo swala tuliache kiroho kwanza hapo. Umekuja kwa Yesu, umekuja kiroho zaidi, tuliache hapo kidogo hapo, twende hapa kwa Ibrahimu. Anaambiwa Abraham, Abraham, katika ndoto, wewe uzao wako utakuwa wageni kwenye nchi fulani ya Misri, na baada ya kuhuko watakuwa taifa, watawatumikia, lakini kutoka huko nitawapandisha wakiwa na mali nyingi. Ahadi hii Mungu anaitamka kwa Ibrahimu na Sara. Je, ahadi hii uzao huu mwingi utakuwa wapi? Utatoka wapi? Ahadi hii ilikuwa ya nani jamani? Ehe, Mama Isaac. Isaka. Hilo ndio jibu. Mungu ana ahadi na Ibrahimu kwamba utamzaa mtoto Isaka. Isaka atakuwa baba wa mataifa mengi. Hiyo ndio ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu na Ibrahimu ni kumzaa Isaka. Amen. Kupitia Isaka ndipo tutapata mataifa yote mengi duniani. Amen. Unapaswa kutambua hiyo ndio ahadi ya Mungu. Kama ahadi ya Mungu iko namna hiyo kwetu, je? Tukisoma katika Mathayo 1:1 anasemaje? Yesu mwana wa Daudi mwana wa nani? Wa Ibrahimu. Kama ni mwana wa Ibrahimu, Yesu ni mtiririko humo humo. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu tunapata nini? Baraka ziko humo humo ndani. Amen. Hivyo sisi ni kukaa katika mtiririko wa vinasaba kutoka Kristo, kutoka Ibrahimu mpaka Daudi mpaka Yesu. Amen. Yesu mwana wa Ibrahimu, mwana wa Daudi. Kwa nini? Anazaliwa mle mle kutoka kwenye shina la Yese. Yesu anazaliwa kutoka kwa mama mmoja anaitwa Mariamu, kutoka shina hilo la Yese. Amen. Litatokea chipukizi katika shina la Yese, na hilo shina litazaa sana, na hilo litazaa sana, litazaa sana, litazaa sana. Maongeo yake na enzi na mamlaka na uweza na nguvu vitakuwa vimewanda sana. Isaya ngapi? 11 mstari wa kwanza. Amen. Si ndio jamani? Ahadi hiyo ilianza kwa Ibrahimu kumzaa Isaka mpaka wewe. Amen. Ibrahimu ni wa uzao wa Shemu. Shemu ndio uzao wa Ibrahimu, lakini sisi ni wa uzao wa Hamu. Lakini tulitokana katika uzao huo huo wa Isaka. Kizazi cha Ibrahimu kimetiririka kutoka kwa Isaka kwa Yakobo. Sisi tumezaliwa. Amen. Kwa hiyo hata sisi ni wana wa ahadi, mpaka wanaokuja ni wana wa ahadi, mpaka wanaokuja ni wana wa ahadi, wametokea huko huko. Amen. Simama juu kwa miguu yako miwili. Nataka umwambie Bwana ahadi yako. Unamwambie Mungu ahadi yangu mimi. Unajua shida yako na ahadi yako na Mungu ni ipi? Mchana wa leo. Yawezekana ahadi yako ni kubarikiwa kuwa na kazi nzuri. Yawezekana unaangalia ahadi yako, Mungu amekuahidi kuwa na nyumba nzuri, leo hauna. Yawezekana ahadi yako ni kuwa mtumishi mzuri, mhubiri. Yawezekana mwimbaji mzuri. Yawezekana mtume, nabii, mimi sijui, whatever, wewe unajua. Yawezekana mwalimu mzuri. Yawezekana tu kuwa muumini mzuri kanisani, usikose ibada hata siku moja. Hiyo nayo tu ni ahadi yako na Mungu, na ni ahadi ya Mungu kweli kwamba alikuahidia wewe umtumikie. Je, kumtumikia ni kule na kumtumikiaje? Hivyo tu sasa, Embu nataka tuende mbele za Mungu tukamwambie Mungu. Tumesikiliza kwa habari ya ahadi. Ahadi za Mungu ni kutuwazia mawazo ya amani. Inawezekana sasa hivi una mawazo ya mabaya, unapitia maumivu ndani ya mwili, au sio mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu ni mawazo ya amani. Amen. Jamani, tuko pamoja? Mawazo ya Mungu ni mawazo ya amani. Mimi hapa nasikia udhaifu kidogo, mafua mafua kidogo, lakini nimwambie Mungu, wewe mawazo yako Bwana ulisema mimi ni mawazo ya amani. Bwana nasikia na mafua mafua, Bwana yaondoe haya mapema, yani kabla ya kesho yasionekane na yasionekane kweli. Yaani kabla ya kesho yasionekane. Hivyo tu. Sina amani ya pua zangu. Nataka nimwambie sasa rekebisha. Na wewe sijui wapi unamwambia rekebisha. Najua wewe unamwambia wapi. Umwambie amani yako imeondoka wapi? Labda shamba lako lilolima, watoto wako elimu yao, je ni mavazi, je ni chakula? Nataka umwambie. Nataka umwambie. Umeona la kumwambia Bwana? Unalo la kumwambia Bwana sahihi? Unalo la kumwambia Bwana?
Nataka tumwambie Bwana. Amesema anatuwazia mawazo ya amani, sio mimi, ni yeye mwenyewe katika nabii, kwa nabii Yeremia amesema kwa kinywa cha nabii Yeremia. Anasema kabisa kwamba walipokuwa Babeli utumwani aliwaahidi miaka 70 atawatoa. Je, kwa nini sasa bado wako hapa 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 utumwani? Na ahadi yake ni hii, lakini ahadi ikitimia atawatoa, na tuliona aliwatoa kwa mkono wa Daniel. Daniel alipoingia kwenye maombi tunaona Israeli walirudishwa kutoka mateka. Hivyo baada ya kuiangalia ahadi ya Mungu, ingia kwenye maombi hapa. Tamka kwa maombi yako, tamka kwa kinywa chako, mwambie Bwana, nataka hili litokee kwa ndugu yangu, kwa rafiki yangu, kwenye ushirika wangu, kwenye familia yangu, litokee jambo jipya. Amen. Amen. Tuweke biti kidogo ya kumwabudu Mungu laini laini. Hivyo tu, tafakari mbele za Mungu. Wakati huu ni wakati wa kutafakari. Tafakari kibinafsi ndani yako. Haya mawazo ya amani ambayo Mungu amesema ananiwazia kwangu yamekamilika. Najua la kwanza amenipa kweli wokovu ninao, lakini namba mbili na mahitaji mbalimbali nayahitaji kutoka kwa Bwana. Nahitaji ningekuwa na hivi na hivi na hivi ningefikia pale. Je, nimeshafika pale? Hapana. Sasa nataka umwambie Bwana. Nataka umwambie Bwana. Nataka umwambie Bwana. Tafakari wakati kabiti yako kanaimba chini chini hivyo hivyo, taratibu. Nataka utafakari. Tafakari. Yeye ndiye tunayemwabudu. Na alisema na Musa na Haruni akawaambia, waambie watu wangu hao, Farao awaachie watu wangu hao waende kuniabudu na kunitumikia. Je, unamtumikia kwa njia ipi? Maana mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani. Tunamuona Yona alipoziacha njia za Mungu, yaliyomkuta ni zoruba. Je, tumlaumu Mungu au tujilaumu wenyewe? Lakini tunapaswa kuangalia mawazo anayotuwazia Mungu, sio mawazo ya mabaya. Yanapokuja mabaya juu yetu, ni sisi tumeruhusu mabaya yaje juu yetu kwa sababu tumeacha njia za Mungu. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. Imba Baba tunakuabudu. Baba, tunakuabudu.
Tunakuabudu Baba, tunakuabudu, imba Baba,
Baba, tunakuabudu.
osema Baba,
Baba, tunakuabudu.
Baba, tuko mbele zako. Baba, tuko mbele zako. Sema Baba,
Baba, tuko mbele zako.
sema Baba,
Baba, tuko mbele zako.
oh, sema Baba,
Baba, tuko mbele zako.
oh, sema Baba,
Baba, tuko mbele zako.
oh, tunakuabudu.
Mwambie Baba, tafakari uweza wake na nguvu zake zipo hapa sasa, ili kutaka kukuhudumia sasa. Yupo Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, anakuwazia mawazo ya amani. Je, ni amani gani imeondoka ndani ya moyo wako? Sehemu gani amani ya moyo haipo? Niko kuabudu
Sema Roho,
Roho, tunakuabudu. Jiachilie mbele za Bwana, ipo nguvu inakuja kwako. Namuona Roho Mtakatifu anataka wahudumie watu wake sasa. Baba mwenye huruma, Baba mwenye upendo, anayekuwazia mawazo ya amani, nataka kuachilia mawazo ya amani kwenye maisha yako. Yawezekana ni mgonjwa, yawezekana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu wetu na Baba yetu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Baba asante kwa ajili ya wakati huu. Baba, anzisha wazo jipya ndani ya watoto wako. Dhihirisha uweza na nguvu zako Bwana. Baba, tazama neno lako linasema mawazo unayotuwazia Baba ni mawazo ya amani, ya kutupa tumaini, kutupa raha, kutupa uzima wa milele, kutupa ukombozi, uponyaji, kutupa nguvu, kutupa neema na baraka. Baba wa mbinguni, angalia watoto wako. Ya Masai kandarabusa, rimama yandarabusi, ribusha ndarabusa, kayandarabusa, katika jina la Yesu Kristo, dhihirisha neema yako Baba, mawazo ya watoto wako, achilia mawazo yako mema juu ya watoto wako hawa. Baba mwema, tazama kila mmoja mmoja amefungua moyo wake, amefungua moyo wake. Na sasa e Bwana, tazama wanakuangalia wewe, wanatamka mbele zako, wanakuja madhabahuni pako, wanahitaji kutoka kwako Baba, wanahitaji watendee. Yesu watendee Baba, watendee yaliyo mema yao, wasaidie yaliyo mema yao, wabariki kwa mema yao, bariki watoto wako, wainue e Bwana, inua maisha yao, inua mioyo yao, inua njia zao. Yesu wa Nazareti aliye hai, Baba mwema, Baba wa mbinguni, jidhihirishe mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, waguse na uweza wako, gusa kwa nguvu zako, waguse mfalme mkuu, waguse Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliye Mungu wa huruma, dhihirisha matendo yako makuu, dhihirisha uweza wako, dhihirisha nguvu zako, dhihirisha uweza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nani kama we Mungu uliyejaa wema, uliyejaa fadhili? Mawazo unayowazia watoto wako ni mawazo ya amani, mawazo ya mema. Baba mwema, wabariki, wape uzima, wape amani nafsini mwao, wape nguvu nafsini mwao, wape nguvu Bwana, wape urejesho, warejeshe amani, warejeshe yaliyo yao, wakayamiliki na kuyaona Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana wa mabwana, asante mfalme mkuu, asante Mungu mwaminifu, asante Baba wa huruma. Jidhihirishe Bwana, tukiziangalia ahadi zako. Wewe ni Mungu wa kweli, ni Mungu ambaye unaziangalia ahadi zako. Ahadi zako ni kweli na ndio, katika jina la Yesu. Bariki watoto wako, angalia ahadi zako kwao, wabariki Bwana, wapatie ahadi zao, wapatie Bwana ahadi zao. Mawazo yako ni mawazo ya amani. Wabariki mwema, Mungu mwema, wabariki, wainue Mungu mwema, washike mkono, usiwaache, wavushe Bwana kwenda ng'ambo nyingine kwa utukufu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante mfalme wa falme, Bwana mabwana, Mungu mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, wape nguvu rohoni mwao, inua karama ndani mwao, chipusha huduma ndani mwao, maana mawazo unayotuwazia ni mawazo ya amani, ya kutupa mema, ya kutubariki, ya kutuinua, ya kutuponya. Ponya watoto wako, inua watoto wako, bariki maisha yao, bariki nyumba zao, bariki ndoa zao, watoto zao, elimu za watoto wao, bariki taifa lao, bariki miji yao, bariki nyumba zao, katika jina la Yesu Kristo. Hey, Yesu abariki, inua Bwana, inua kazi zao, inua mikono yao, inua kazi zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya, katika jina la Yesu Kristo ninakuinua Mungu mwema, ninakuinua mfalme, ninakubariki kwa kuwa wewe umestahili. Baba, tunasema asante kwa kuwa wewe waponya, kwa kuwa wainua, kwa kuwa wabariki, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Nasi tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. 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 Hiyo imekuwa kwako kama umeomba. Sasa ahadi ni za Mungu. Sema nanyi mtaenda kuniita, nami nitawaitikia, nami nitawasikiliza pale mliponiita na mnayoniambia. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na majira haya juu ya watoto wako, na wakabidhi tena mikononi mwako. Ninaisi neema yako, uweza wako, nguvu zako zikawatamie, zikawainue, zikawaweke huru mbali na mateso, katika jina la Yesu Kristo Wape nguvu, wape afya njema, Mfalme mkuu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu, wewe unaweza Mfalme, wewe unatosha Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu. Inua watoto wako, inua kazi zao, usiwache Bwana, maisha yao, ndoa zao, elimu za watoto wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru neema yako, maana inatosha. Sante Mfalme, sante Mungu mwaminifu, maana unastahili. Nami Bwana nakabidhi mkutano mbele zako na walete watoto wako madhabahuni pako tena, na wachube ndani ya damu ya Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Neno lako linasema hutamwacha hata mmoja akapokonywe kamwe aliyeko mikononi mwako. Ninawakabidhi mikononi mwako vijana wa kike na wa kiume. Baba, walinde, wahifadhi hata wanapotoka mahali hapa, wanapoelekea nyumbani, wakaione amani, wakaone furaha.